Haleluya.
Hallelujah.
Tuko tayari sasa?
Are we ready?
Kama tuko tayari, chukua Biblia yako pamoja na notebook yako
If you are ready, please take your Bible and your notebook
na ufungue kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5.
and open the book of 1 Peter chapter 5.
Tumefika?
Are we there?
Kama umefika useme amina.
If you're there, please say amen.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inaandika,
First Peter chapter 5, verse 6 and 7, the Bible says,
basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Mstari wa 7, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye Mungu hujishughulisha sana na mambo yenu.
Amen. Humble yourselves under the hand of the living God, for he may lift you up on his own timing. Cast all your anxiety into him because he cares for you.
Leo ni siku ya matamko ya siku ya Jumatano.
Today is Wednesday, is a day of declaration.
Ni siku muhimu sana Mungu kutukumbusha nini anachoona katika maisha ya kanisa.
It's an important day. God is reminding us on how he sees the church.
Na usisahau kwamba kanisa ni mali ya Kristo,
Do not forget this, that the church belongs to God,
sababu yeye ndiye mwanzilishi wa kanisa.
because he is the author of the church.
Alikufa kwa ajili ya kanisa,
He died for the church.
na yeye ndiye aliyelizaa kanisa kwa damu yake mwenyewe.
He's the one bared the church through his blood.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunakuwa mali ya Mungu kwa njia ya kumwamini Kristo Yesu Bwana.
We belong to God through believing in him.
Ndio maana anasema kila amwaminie hata tahayarika.
That's why he said, whoever believes or trusts in him will be safe.
Kwa hiyo kanisa ni mali ya Mungu.
Therefore, the church, it's a position of God.
Na kwa sababu ni mali ya Mungu, yeye ndiye mchungaji mkuu wa kanisa.
Because the church belongs to God, he's a master mind behind the church.
Popote watu walio Wakristo wa kweli,
Anywhere that the Christian, the true Christianity, anywhere they may be on the planet, it's a church of Christ.
popote walipo duniani, ni kanisa la Kristo, ni mali ya Kristo.
It's a position of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana sasa Mungu anapokuwa ndiye kiongozi wa kanisa
That's why when God becomes the leader of the church,
na watumishi alioweka ndani ya kanisa ni vyombo anavyovitumia kuwasilisha kile anachotaka kusema.
and all the servants under the church, they become God's vessels. He uses them to speak to what he wants to tell the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako watu wengi sana walipojitambua ya kwamba wanatakiwa kumnyenyekea Mungu walifanya hivyo.
There are so many people that once they understood that they are supposed to humble themselves before God, they did that.
Na walipojitambua kwamba maisha yao bila Mungu hawataweza,
And when they understood that their life without God is impossible,
kwa jumbe tofauti tofauti Mungu alizosema kwa ajili yao,
through the message, different messages that God has been speaking to them,
wakajitambua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu alio ndani yao,
they understood them by the power of the Holy Spirit in them.
walikubali kumnyenyekea na kumtegemea Mungu.
They were willing to humble themselves and depend themselves into God.
Na kuanzia hapo Mungu akaanza kuhusika juu ya maisha yao ya kiroho na ya kimwili.
And from that point, God started involving himself upon the life of these people, spiritual and physical.
Akaanza kuwabariki.
He started blessing them.
Na baada ya kuanza kubarikiwa,
And after these blessings came,
hawakuendelea na ule moyo wa kwanza kumnyenyekea Mungu.
they did not move forward with the first heart of humbling themselves.
Na ujumbe huu Mungu alionipa
And the message that God have given the man of God
hauwahusu sana kanisa la Vuka Yordani,
is not pointing directly to the church of Vuka Jordan.
lakini asilimia kubwa tuna kanisa la nje ya Vuka Yordani mahali hapa, ambao pia ni wanavuka Yordani,
But we have Vuka Jordan members all over the world through social media.
ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao. Asante.
That they are following us through social medias.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale ndio Mungu ameniambia ni kazi sana kusema nao.
It's those people that God is appointing to them to this evening.
Waliposikiliza ujumbe wa Mungu,
When they heard the message from God,
maana asilimia kubwa ya wanavuka Yordani mahali hapa, kuna sehemu kubwa watu wamejitambua na wanaelewa nini wanachotakiwa kufanya.
because majority of the Church of Vuka Jordan, they've understood themselves on how to do things.
Haleluya.
Hallelujah.
Pamoja na Mungu kuwabariki, wanaendelea kutafuta uso wa Mungu wanavuka Yordani.
Though God have been blessing them, but yet they're still humble and seeking the face of God.
Lakini baadhi yao ambao wako kwenye mitandao ambao pia wanavuka Yordani,
But some of the Vuka Jordan member on social medias, hallelujah,
haleluya, waliposikia mafundisho yale ambayo Mungu anasema nao,
when they heard the message of God that God is talking to them,
walikubali kumtafuta Mungu kwa bidii.
they were willing to seek for the face of God.
Na walipomtafuta Mungu,
And when they were seeking God,
baadhi yao Mungu akaanza kubadilisha maisha yao na kuanza kuwabariki na kuwapa heshima na kuwafungulia njia mbalimbali.
some of them, God changed their life, started blessing them and changed their life in different ways.
Na walipoanza kupanuliwa mipaka yao, iwe ya heshima zao, njia zao, baraka zao, kuponywa kwao,
And when God started expanding their boundaries, either for blessings or their family or their honor,
wakaanza kuziangalia zile baraka zaidi na heshima zaidi kuliko kumwangalia Mungu aliyezileta zile baraka na heshima.
from then they started focusing on the blessings and the honor rather than focusing into God who brought the honor and the blessings.
Wakaacha kuchuchumilia kama mwanzo walivyoanza kuchuchumilia kumtafuta Mungu.
Now they are no longer diligently humbling and seeking for God.
Jambo hilo limeanza kuleta confusion kwenye ulimwengu wa roho.
Now that have brought a confusion in the spiritual realm.
Linaanza kuleta jambo ambalo si zuri.
It beginning to bring a picture which is not clear or is not good.
Mungu akaniambia hilo jambo linaanza kuwa chukizo.
And God told the man of God that it have begun to be undetestable in his eyes.
Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Isaya sasa,
That's why when you read the book of Isaiah,
Isaya sura ya 63
Isaiah 63
na ule mstari wa 10.
and verse 10.
Wakati fulani Mungu alikuwa anaongoza taifa lake ambayo ni wana wa Israeli.
One moment God was leading his nation, which is Israelites.
Na katika nchi ya Israeli Mungu alimuinua Isaya kama nabii ambayo ilikuwa ni kinywa cha Mungu kusema na wana wa Israeli.
In the nation of Israelites, God arised Isaiah as a prophet to be a tongue of God.
Walipopiganiwa vita pande zote na wakakaa salama, wakaanza kujisahau.
When God fought all the battles from all sides, they forgot themselves.
Kitu gani kilitokea?
What happened?
Ule mstari wa 10 anasema, lakini wakaasi wakamhuzunisha roho yake mtakatifu, kwa hiyo akawageukia akawa adui, akapigana nao.
He says, so they rebelled and they grieved the Holy Spirit. So then he turned to be their enemy and fought against them.
Umeona ule mstari ulivyoandikwa?
You see how the verse is.
Hili ni taifa la Israeli, wamepiganiwa vita vyao, maybe labda ya magonjwa, ya maadui zao kibinadamu,
This is a nation of Israel. God has fought their battles. Maybe it's for sickness, enemies, physical enemies.
heshima zao zikarudishwa kwenye nafasi,
Their honor were restolen.
wakaanza kujisahau,
They started forgetting themselves.
wakaacha kuanza kuendelea kumnyenyekea Mungu kama mwanzo.
They stopped humbling themselves to God as they did in the beginning.
Kati ya wao na Mungu kitu hichi kilitokea.
Between them and God, this happened.
Neno wakaasi maanake wakaacha kufuata maagizo ya Mungu.
The word rebelled, that means they stopped following the commandment of God.
Wakawa wanaangalia mafanikio yao zaidi kuliko yale ambayo walikuwa wanamtafuta Mungu mwenye kuleta mafanikio.
They started focusing on their position instead of focusing to God.
Jambo hilo likamhuzunisha roho yake mtakatifu.
And that caused the Holy Spirit to be grieved.
Ndio maana imeandikwa ara kubwa ni roho wa Mungu.
It's in capital letter, is Holy Spirit.
Kwa hiyo roho wa Mungu ambaye tunasemaga ni mpole kama huwa pia anapiganaga na watakatifu.
So the Holy Spirit that we know is very kind, he also can fight.
Angalia, anasema akawageukia akawa adui yao akapigana nao.
He said he turned and became their enemy and fight against them.
Ndipo Bwana akaniambia niwakumbushe neno hili.
Then the Lord asked the man of God to remind us this word.
Mungu anapoanza kukubariki na kukupanulia mipaka yako,
When God starts to bless you and expand your boundaries,
angalia usifungwe ufahamu wako wa rohoni
Be alert not to be bound your spiritual understanding.
Ukifungwa fahamu wako wa rohoni, utaona mali zako kama ndio nguvu zako,
Once your spiritual mind is bound, you're going to see your position as if it's your protection or power.
ukaanza kuzitegemea kama kwamba ndio zenye majibu yako.
You're going to depend on it as if it's what carries your answers.
Bwana akaniambia, waambie waendelee kunyenyekea zaidi kama mwanzo,
So the Lord says this, so they should keep on humbling themselves more than before.
wanitafute zaidi kuliko mwanzo, wasiangalie zile baraka,
They should seek for me more than the beginning. They should not focus themselves to the blessings.
ndipo zile baraka zitaendelea kustawi,
Isn't those blessings going to keep on thriving?
maana yeye atazistawisha siku kwa siku.
Because God going to thrive it days after day.
Kaniambia wala wasiangalie heshima niliyowapa
He said, do not focus on the honor that I gave it to you,
ama kazi ama namna yote niliyowafungua,
or a job or any door that I've opened before you.
bali waniangalie mimi kama Mungu,
But they should focus to me as God.
ndipo nitawastawisha sana siku kwa siku.
Then I'm going to thrive their life day after day.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo hii ujumbe unahusu sana wa kanisa la wanavuka Yordani wanaofuatilia sana kwenye mtandao na baadhi ya wachache mahali hapa.
So this message is directed to the church on social media, the Vuka Jordan on social media, and some of us that are in this place.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Kitabu cha Isaya sura ya 55.
The book of Isaiah chapter 55.
Kumbuka huu ni ujumbe wa matamko, nikimaliza tumemaliza.
Remember, this is a message of declaration. When the man of God is done, then we are done.
Tukianzia ule mstari wa 6 na wa 7.
When we start the verse 6 and 7,
Isaya 55 mstari ule wa 6.
Isaiah 55, chapter 6 and 7.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
He says, seek for the Lord while he's been found. Call on him while he is near.
Mungu anakukumbusha, nataka unyenyekee kama pale mwanzo ulipokuwa hauna kitu chochote.
God is reminding you this evening for you to humble yourself like how you did when you had nothing.
Maana Mungu anataka aabudiwe na kunyenyekewa wakati wote, hata kama una kila kitu ambacho amekujibu nacho.
Because God wished for people to humble themselves diligently, even if he gives the answer of all your needs.
Hiyo ndiyo furaha ya Mungu.
That is the joy of the Lord.
Ndipo atalinda kila kitu ambacho anakupa.
And then He's going to protect everything that he gives to you.
Ndipo siku zote utakuwa na furaha ya ajabu, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe.
And then always you're going to be a joyful person because God going to walk with you side by side.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo heshima ya Mungu itakuwa kubwa juu yako.
Isn't the honor of God going to increase on your life?
Ule mstari wa 5 unaelezwa, unasema, tazama utaita taifa usilolijua, na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia, kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza.
Verse 5 explains and says,
Kuna watu baadhi yao ambao Mungu anataka kuwatukuza zaidi ya pale mwanzo.
there are people that God wants to glorify their life more than the beginning.
Haleluya.
Hallelujah.
Soma hili neno uelewe. Tazama utaita taifa usilolijua,
Read this and you're going to understand. You shall summon a nation that you did not know.
na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia,
And the nation that you did not know, you're going to run to you.
kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili ya Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza.
Because of the Lord your God and the Holy of the Israel, for he have awarded your honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanzo ulipoanza kunyenyekea
On the beginning, when you humbled yourself,
na kuanza kuona utendaji wa Mungu ndani yako na kudhihirishwa,
and you see the proof and there's a performance of God in your life,
na wengine wameanza kuona kidogo kidogo,
some of them have started seeing little by little.
wengine wanaona wazi kwenye ulimwengu wao wa roho,
Some they see transparently in the heaven's space.
wengine wanamsikia Mungu akisema nao kupitia neno lake Biblia,
Some they hear the voice of God through the Bible, the Holy Bible.
wengine wanapewa mistari ya Biblia ya kusoma,
Some are given scriptures to read.
wengine wanaelekezwa baadhi ya vitabu vya Biblia kusoma kama sehemu ya Mungu kuzungumza na maisha yao.
Some are instructed to some Bible scriptures to read as part of their life.
Bwana ananiambia wakati ukiendelea kuchuchumilia na kunyenyekea na kumzoea Mungu,
The Lord is telling me, As you keep forward on humbling yourself, seeking for God, not get use of him,
ameanza kukutengenezea njia hiyo,
he have started making that way to him.
maana amekusudia kukutukuza juu ya mataifa.
Because he intends to lift you up on nations.
Kuna watu wanakwenda kuinuliwa na watakuwa msaada kwa watu wengine wengi ambao hata wengine huwajui.
There are people are going to be uplifted. They're going to be a help to 1,000 people, even the ones that you do not know.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana Jumapili aliniambia kwamba inahitaji uvumilivu baada ya kumtumikia Mungu ili upate ile ahadi.
That's why on Sunday we learned that he needs perseverance to able to receive the promise.
Usimuongoze Mungu, mwache Mungu akuongoze.
Do not guide God. Let God guide you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mwingine unapopita kwenye hilo jangwa,
Sometimes when you're crossing over the desert,
lengo lake anataka kukamilisha kitu fulani ili baadaye unapoinuliwa kiburi kisipate nafasi kwenye moyo wako.
the purpose is he wants to accomplish something. So when he lifts you up, you won't have, you won't be proud of yourself.
Ndio maana watu wengi ambao Mungu anataka kuwatengeneza
That is a reason. Most people that God is fixing them,
huwa anawapeleka kwenye maombi ya kufunga na kuomba mara kadhaa mara kadhaa mara kadhaa.
it takes them into fast and pray time and time again.
Sikiliza nikwambie, kufunga na kuomba haimbadilishi Mungu katika maisha yako.
Listen and let me tell you. Pray and fasting does not change God in your life.
Kufunga na kuomba kuna kubadilisha hatima ya maisha yako kwa ajili ya Mungu.
Pray and fasting, you change your destiny between you and God.
Wengine hawajanielewa.
Some have not get this.
Kabla hujaanza kufunga na kuomba, Yesu alishashinda pale msalabani.
Before you start praying and fasting, Jesus already overcame on the cross.
Kabla hujazaliwa, Mungu alifanya kazi siku 6, ya 7 akapumzika, akasema kila kitu kikawa chema.
Before you were born, God walked on 6 days, and the 7, he rested and said everything is perfect.
Unapoona unafunga na kuomba kwa sababu ya mambo magumu yaliyoko mbele yako na wakati huo hujatenda dhambi, hiyo ni kwa faida yako, anakutengenezea njia, daraja lako, uvuke yale makorongo, uvuke yale mamilima, uvuke ile jangwa ili ufikie kwenye destiny yako. Na baada ya kufikia kwenye destiny yako, moyo wako usije ukaharibika.
When you see you're fasting and praying for the difficult things and you have not seen, you understand God is taking you through those valleys and the mountain and desert so that you reach your destiny with his glory.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand these points?
Maana watu wengine wanapofunga na kuomba wanajivunia kufunga na kuomba kana kwamba wao ni wa kiroho sana.
Because some people, when they fast and pray, they become proud because they see themselves as they are so spiritual people.
Sikiliza, Yesu akimaliza kukumaliza kufunga, kukutengeneza wakati unafunga na kuomba,
Listen. When Jesus was done, when you're fasting and praying,
utakuwa kama vile Yesu alipokuwa katika mwili hakuruhusu watoto wake wafunge. Maana hata wa Yohana aliuliza, kwa nini wanafunzi wako hawafungi na kwetu nafunga? Aambia, madam bwana harusi yupo hawahitaji kufunga mpaka bwana harusi atakapoondoka. Sikiliza, unafunga na kuomba ili utengenezwe. Baada ya kutengenezwa utakuwa na bwana harusi, utakuwa na Yesu Kristo. Hutapendezwa tena kufunga, maana moyo wako utakuwa umeshatengenezwa. Hebu sema amina kama unanielewa.
listen. Say amen if you understand and listen. If you're fasting and praying, it's because God is mending some things, and when it's done, because the groom is here, you won't need to do that, and you're going to be glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wale watu wengine hawajajua mambo magumu ni jangwa la kukuvusha wewe utoke salama.
And there's some people, they have not detected this.
Watu wengine wanapita kwenye jangwa na waweza ukavuka na usitoke salama, maana tabia zile hazijaondoka ndani yako.
Difficult things as a desert to prune you out, because some things are still in you. It's time to help you to prune things out.
Unaelewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Nilipokwenda Israeli miezi miwili mitatu iliyopita,
When the man of God visited the country of Israel, the nation of Israel,
sehemu mojawapo nilitembea eneo linaitwa Jericho.
one of the places he went, it is Jericho.
Jericho
The place called Jericho,
ina mambo mengi, mojawapo ni matukio ya Agano la Kale, wana wa Israeli walipotoka Misri wakapitia pale Yeriko. Ndio muujiza mkubwa uliofanyika, walizunguka ukuta mara 6, mara ya 7 ukaanguka, wakatawala.
it's one of the places carry all the good history of the Old Testament, because the Israelites passed there and they surrounded the Jericho wall a 6 times. On the 7th, the wall fell down, crumbled down.
Kile kifusi cha Agano la Kale mpaka leo kipo mpaka sasa.
And that wall that went crumbling down is still existing until today.
Lakini cha pili, kuna mkuyu ambayo yule mtu mfupi anaitwa nani?
But second, Mathayo, Zakayo.
Zakayo, ndio ambaye alikutana na Yesu wakati Yesu anapita. Yeye alikuwa juu ya mkuyu kwa sababu alikuwa ya kimo chake ama ufupi wake. Alipopita akamwambia Zakayo, shuka, maana leo wokovu utafika. Mpaka leo ule mkuyu upo.
That tree that Zacchaeus went on top to able to see Jesus, it still exists because Jesus, when he was passing, told Zacchaeus, come down because now salvation have come to your home.
Lakini jambo lingine, upande wa juu yake ndiko Bwana alipochukua maombi akiwa katika mwili wa damu na nyama kwa siku 40.
But another story, in another side, is where our Lord went to fast for 40 days, day and night.
Ni sehemu ya jangwa, ni nyika kavu, jua lake linawaka utafikiri moto unatoka chini.
It's a desert place. It's a very dry place. The sun is burning like nothing else.
Lakini alikaa kule kwenye mapango zaidi ya siku 40.
But he hidden himself for 40 days to fast.
Kumbuka alikuwa ni mwana wa Mungu.
Remember, he was a son of God.
Kwani anakaa kwenye sehemu ya jangwa ya joto, hakuna hata mti?
Why did he go to the desert? It is hot and there is no even shade.
Na ni mlima mrefu, ukiwa kule juu unaona karibu sehemu kubwa ya Israeli.
And it's a high mountain. When you're on top, you can see most of the part of the Israel.
Ndipo alipojaribiwa na shetani kumwambia, nisujudie nitakupa kila kitu.
Is then he was tested by Satan. He was told, bow to me, I'll give you the world.
So najua hiyo ilivyoandikwa.
You remember that story.
Lakini nachotaka nikwambie, kwa nini watu wengi wanapopitishwa kwenye mambo magumu
But what I want to tell you is why most people, when God is taking them through hardships,
hawataki kufurahia hali hiyo ili watengenezwe?
they don't want to rejoice at things so they can be mended.
Wanatakaka tu baraka, baraka, baraka.
They want blessing and blessing and blessing again.
Kama hujatengenezwa rohoni, unaweza usifike kwenye destiny yako.
If God have not fixed your heart, you cannot reach your destiny.
Kwa sababu moyo wa mwanadamu kuna kitu kinaitwa asili.
Because in the heart of a man, there is something called nature.
Kuna mtu mwingine asili yao alikozaliwa ni hali ya kujionyeshaga kwamba yeye ndio anaweza.
Some people from where they have nature, they have that nature of prideness.
Wengine asili yao ni wivu na chuki.
Some, their nature is jealous and anger.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand this?
Wengine asili yao akibarikiwa anaona wengine si kitu.
Some of them, when they are blessed, they see others as if they are nothing.
Wengine wakihudumiwa huduma wakapata watu wakubwa wanajivunia juu ya wale watu. Unajua mimi na afisa fulani kanisani kwangu, mimi na mtu mkubwa, mimi na mbunge, mimi na mtu fulani. Kwa hiyo asili inasumbua.
Some, they have been bothered by that nature of being proud that I have connection with this and this mighty people.
Mungu hawezi kutembea na mtu wa namna hiyo.
God can never work with such person.
Ndio maana unaweza ukatembea miaka miwili ya tatu unaona yule mtu asikiki, huduma imekufa, kwa sababu ndani yake bado asili haijafa.
That's why we can hear these people's 2 to 3 years after that everything dies because the nature still lives in him.
Hata mtu akipata neema ya kipawa akaimba kidogo, mtu mwingine anapata wivu. Kwa nini fulani aimbe na sio mtu fulani? Kwa nini mtoto wangu na sio mtoto wa fulani? Unakuta ndani yao kuna mashindano asili, na wanampenda Yesu na wana Roho Mtakatifu. Mungu akitaka kumtengeneza mtu kama huyu atamuingiza kwenye maombi, na kabla hajamuingiza maombi, kama anakataa kataa, atampitisha kwenye jangwa, alafu mambo yatambana. Akishabanwa hana namna yeyote, ndipo anaanza maombi ili Mungu atengeneze ule moyo ufae. Ukishafaa utapokea kila kitu.
Amen. Some people, they are suffering from enviness and jealous. When the talent and gift are growing, they feel bad toward it. So God gonna fix their heart through prayers and fasting. When they can't do that, God gonna make them face hardships.
Ndipo jicho la Mungu litakuwa ndani ya jicho la moyo wako.
Isn't the eye of God gonna be in the eye of your heart?
Ndipo utaona kama Mungu anavyoona ndani ya wanadamu.
Then you're gonna see like how God sees in human beings.
Hebu sema amina kama kuna mtu ananielewa.
Please say amen if you're understanding this.
Hata kama ukishatengenezwa
Even if God has fixed you already,
akasimama mtu mwingine hapa, Mungu akamtumia
and they stand another person and God use it,
mtu mwingine akafunguliwa milango mikubwa akawa tajiri,
and then someone God opened big doors and become rich person.
moyo wako wa huyo kiongozi utarukaruka kama ndama, maana anamfurahia, maana ni Mungu anayetenda kazi katika wote.
The heart of that leader gonna jump by joy because he's happy God is opening doors for the people.
Lakini kama hujafikia mahali hapo, sasa kuambia rafiki, una safari ndefu sana ya kutengenezwa,
But if you have not reached that point, I want to tell you, my friend, you have a long journey to be mended and fixed up.
na usipoangalia unaweza ukafa na maono hayatafika kwenye destiny yako.
And if you don't care for, you're going to die with those visions. You won't reach the destiny.
Ndio maana Mungu alitembea na Ibrahimu
That's why God walked with Abraham.
tangu alipomtoa huko Mesopotamia, Uru ya Wakaldayo, mashariki ya kati.
When he took him from his father's house, Mesopotamia.
Mungu akambariki Ibrahim, maana alimwambia toka kati ya ndugu zako na jamaa yako, ni uende mpaka nitakapokuonyesha, nami nitakufanya kuwa baraka.
And God blessed Abraham. Because he told him, come out from your father's house, go to the land that I'll lead you, and I'll bless you.
Sura ya 12 ndio alimtokea.
Chapter 12 is when he appeared to him and they gave him the promise.
akampa hiyo ahadi. Sura ya 13 Mungu akatimiza, akampa zile baraka.
Chapter 13, God performed his promise. He gave him the blessings.
Biblia inasema Ibrahim akawa tajiri sana.
The Bible says Abraham was a very blessed man.
Sura ya 14 na 15
Chapter 14 and 15,
Mungu anamfundisha juu ya kutengeneza madhabahu na kumtegemea Mungu.
God teach him on how to prepare an altar and depend on God.
Akawa anampeleka pande zote kama sehemu ya kuweka alama kwa kile ambacho Mungu anaweka ahadi, kama sehemu ya kuja kukipa kizazi chake hiyo nchi ambayo ni Mashariki ya Kati, sasa Israeli.
He took him in the different side to prepare him and put a mark like what God wanted to do according to the promise.
Ilipofika mstari wa 15 16,
When it came to chapter 15 and 16, God appeared to Abraham.
Mungu anamtokea Ibrahim. Maana saa hiyo alimnyima kitu kimoja kinachoitwa uzao.
Because that moment Abraham was not yet a father.
Na Ibrahim alikaribia miaka 100
And he was about to reach 100 years.
hana mtoto.
He didn't have a son.
Anaanza kumwambia Mungu, nimefanya agano na wewe lakini sina mtoto.
He started telling God, I made a covenant with you, but I don't have a son.
Huyu Mdameski ambaye nimemkuza kwenye boma langu
The Damascus that I have in my household, is this the one that's going to inherit all my positions?
ndio atakayerithi mali zangu. Uchungu kaanza kwa Ibrahim,
Bitterness arose in Abraham's heart.
shida ikaanza kwa Sarai, kwa sababu asili zao zilikuwa hazijaondolewa.
And the problem came to Sarai. Because their nature was not yet removed.
Unajuaje Sumbe?
How do you know this?
Baba yake Tera alikuwa ni mganga wa kienyeji.
His father Terah was a witch doctor.
Baba yake Ibrahim alikuwa anaitwa Tera.
The father of Abraham, his name was Terah.
Biblia inasema alikuwa ni mganga wa kienyeji.
The Bible says he was a witch doctor.
Kwa hiyo zile roho zilikuwa zinamfuatilia.
So the spirit was following on Abraham.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Ana mali lakini ana wivu, nani atakuja kukalia hizi mali?
He had position, but he was jealous. Who going to inherit it?
Unaweza Mungu akakubariki lakini bado una wivu.
God may bless you, but still you have enviness.
Na ukiwa na wivu, Mungu atachagua jangwa lako ili ukae muda mrefu kwenye maombi, ili atengeneze roho yako, ili kizazi chako kisije kukarithi lile roho.
And when you are jealous, God going to choose your desert. We're going to fast and pray for your generation not to inherit the spirit.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Ndio maana ule mstari wa 16 na 17
That's why chapters 15 and 16, God appeared to Abraham
Mungu anamtokea sasa Ibrahim kana kwamba hawajawahi kutembea pamoja naye.
as if they were not walking together.
Anamwambiaje?
And they tell him,
Nenda ukawe mkamilifu mbele zangu.
go before me and be perfect on my ways.
Kwa maneno mengine, alikuwa anaona walivyokosea.
In another word, you see how they rebelled.
Sarai alijua amekoma siku zake katika kuzaa,
Sarai knew that he should no longer have the period.
akamshawishi mume wake amuoe Hajiri
He convinced the wife to take the worker, which was the maid of their house.
ambao ni mfanyakazi wao. Mungu akawavumilia, na wakati wana ahadi na Mungu.
And God was enduring them. And then they have the promise of God.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Mungu akaja akamtokea Ibrahim katika uzee wake.
And God appeared to Abraham in his old age.
Kwenye kitabu cha Mwanzo 17 anamwambia Ibrahim, nenda ukawe mtu mkamilifu.
In the book of Genesis 17, he told Abraham, go before me and be perfect.
Maana yake hakuwa mkamilifu.
That means he was not perfect.
Unaelewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Baada yule mtu kujutia,
After this person repented,
ndipo Mungu anamtokea
then God appeared to him and tell him,
akamwambia, kutoka sasa nafanya agano na wewe,
from this moment I'm making a covenant with you.
na agano langu ni hili:
And this is my covenant.
jina lako utaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim,
Your name is no longer Abraham, but Ibrahim.
na mkeo hataitwa Sarai, ataitwa Sara.
Your wife won't be Sarai, but Sarah.
Ni mtu wa ndani alikuwa anakamilishwa,
It was an inner man that was be made perfect.
na baada ya kukamilishwa mtu wa ndani,
And after being made perfect,
Isaka akatokea
Isaac came in their old age.
katika uzee wao. Kwa hiyo watu wengi sana, ukiona bado napita pagumu,
So most people, when you see you're still facing hard things, I'm telling you simply, do not defend yourself by scriptures.
nataka kukwambia simple, wacha kujitetea kwa maandiko ya Biblia. Mtafute Mungu aliyeiandika Biblia, mwambie nikague Bwana, nikague Bwana.
Seek for the Lord who wrote the Bible. Tell him, check on me, Lord. Check me, Lord.
Yesu Kristo akionyesha kielelezo, alikaa kwenye maombi siku 40.
Jesus Christ, when he was an example, he took a prayer of 40 days.
Leo ukienda Jericho unaona zile nani zilizotengenezwa, maana ni mlimani juu, Watu wale wanapandishwa na zile winchi kwenda kuangalia mapango Yesu Kristo aliyokaa siku 40.
Today, when you go to Jericho, You're going to see the elevators that are taking people to the mountain to see where Jesus dwelt for 40 days.
Ni kitu kigumu sana.
It's a very difficult thing.
Ndio maana alimwambia shetani, mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa neno litokalo kwa kinywa cha Mungu.
That's why he told Satan, a man won't live only for bread, but for every word that comes from the tongue of God.
Kwa maneno hayo, kwa sababu aliyasemea kwenye nchi ya Jericho.
He spoke this word in the land of Jericho.
Ukienda leo, yule moto kama jua kali, ile ardhi inafukuta moto,
When you go there today, that land is very hot, like you can see how hot it is.
lakini utashangaa matunda yanastawi, ndizi zinastawi, kila kitu kinastawi, ni kibichi, lakini moto wake unashangaa ungekausha, lakini inastawisha.
Because Jesus was there many years ago, instead of crops drying down, they thrive as if there is rain, but when it's very hot.
Mungu akikukamilisha, hata kama ni jangwa litageuka kuwa baraka.
When God made you perfect, even if it's a desert, going to turn to blessing.
Automatically litageuka lenyewe,
Automatically it's going to turn itself.
maana Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Because God going to be with you.
Kwa hiyo Bwana ananiambia kuna watu wanaandaliwa mahali hapa, watainuliwa juu sana na watakuwa msaada wa watu wengine, iwe ni kwa maongozi ya nchi, iwe ni kwenye kampuni, iwe kwenye familia, iwe kwenye huduma.
So the Lord is telling me, there are people that have been prepared in this place. They're going to be highly elevated. And they're going to be a help to thousand people. It can be for leadership. It can be in the company. It can be in the family. It can be in the ministry.
Kuna kitu kinatengenezwa kwako ni zaidi ya zile baraka unazofikiri.
There is something God is creating in you. It's more than the blessing you're thinking about.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo Bwana akaniambia wanapoendelea kuchuchumilia
Then the Lord spoke to the man of God. As they keep on humbling themselves,
wawe waaminifu kutoa zaka na dhabihu.
they should be faithful on tithes and offerings.
Ndipo Mungu ananiambia nitawapanua sana na kuwawekea ulinzi.
Isn't God is saying, I'm going to expand them and they put protection around them.
Bwana akaniambia, angalia watu wengi duniani wanaendaka kwa waganga,
And the Lord spoke to the man of God. See, most people on the earth, they go to the witch doctors.
wanaenda kwa waganga wa kienyeji, na wanapokwenda wanaenda kutoa kafara za wanadamu wengine
They go to the traditional doctors. And when they go, they go and sacrifice other human beings
ili wapate ulinzi.
so they can have protection.
Wanatoaje kafara ya wanadamu wengine?
How do they give sacrifice of other mankind?
Wanaenda, mganga wa kienyeji ni wakala wa kuzimu,
And a traditional doctor is an agent of Hades.
anamwakilisha shetani, ana maagizo maalum kutoka kuzimu.
He represents Satan. He have an instruction from hell.
Kwa wanapokwenda wanatoa watu wengine kafara,
So as you go there, they sacrifice as a human being.
wao wafanikiwe ili wapate na ulinzi.
For them, they can be prospered and be protected.
Lakini wengi wao baada ya muda wanaona wanaanza kupata mapigo.
But some of them, you see, after some time, they start having a punishment.
Maana hakuna mwanadamu yeyote anayetoa damu ya mtu mwingine ukabaki salama.
Because there is no any man can sacrifice another man's blood and be safe.
Unaweza ukakaa miaka 2, 5, 7 ukaona kama unatesa kwa zamu, lakini ole wako na kizazi chako mnakwenda kupukutika.
You can take 2 years, 5 years, 7 years and see yourself as you're enjoying the life. But after that, you're going to receive the punishment.
Na wengine wanakoseshwa na shetani huyo huyo, wanaanza kupata mapigo ya mauti.
And some of them that have been misled by Satan, they start being punished.
Bwana akaniambia, sembuse watoto wangu waliokaa upande wangu niliowanunua kwa damu yangu mwenyewe,
And God said, not to mention my children that I bought them by my own blood and they are on my side.
kama hawatakubali kufuata masharti yangu ambayo ni neno langu nililowaagiza kutoa dhabihu na zaka,
If they won't follow my instruction and they seek for me, give the 10% and offerings,
basi anguko lao litakuwa kubwa.
then their downfall going to be very huge.
Lakini Mungu anakukumbusha
But God is reminding us,
kwamba hakikisha usimuibie Mungu zaka na dhabihu. Wewe unayenifuatilia kanisa la Vuka Yordani kwa mtandao.
make sure this to the church on social media, the Vuka Jordan, do not steal from God the 10% or the offerings.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo ulinzi wa Mungu utakuwa mkubwa.
Isn't the protection of God going to increase upon you?
Na hata ukiona anakustawisha ama anakupa heshima ama anarudisha chochote ambacho kilikuwa kimeharibika kwako,
And when you see God is restoring things from you, giving you blessings and honor,
hiyo ni njia ya kukuambia kwamba ameanza safari na wewe.
that is a way to tell you, I've started the journey with you.
Kama umenielewa sema amina.
If you understand, please say amen.
Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Asante sana. Mungu akubariki sana.
God bless you for listening, and God bless you so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana, ninakukaribisha sasa
Lord, I'm inviting you now
kwa jina la mwanao Yesu Kristo aliye hai.
by the name of your Son, Jesus Christ.
Kahudumia watoto wako jioni ya leo,
Attend to your children this evening
maana wamelisikia neno lako
because I've heard your word
na maelekezo ambayo unayaona kwa ajili yao.
and the instruction that you see upon them.
Naomba sasa uwahudumie
I'm asking you now to attend to them
sawa sawa na mapenzi yako.
according to your will.
Kuna baadhi ya watu ambao ni wagonjwa,
There are some people that are sick,
na wakati mwingine kwa sababu walivurugwa fahamu zao,
and sometimes because their mindset were confused,
walikutana na vitu vingi vya hapa na pale, vikawa zinawafikirisha sana muda mrefu kwenye kumbukumbu zao.
they faced different things that took them into thoughts most of time.
Baada ya kuvurugwa ufahamu wako namna hiyo, ndipo magonjwa yalianza kuingia ndani mwako.
After your mindset being destroyed or being confused, is then the sickness entered your body.
Shika ufahamu wako wa kibinadamu.
Please touch your mindset.
Wewe ambao ni mgonjwa,
To you that you're here and you're sick,
ambao wakati mwingine umekuwa na mawazo mengi, hujui hatima yako.
or sometimes you'll be in thought and you don't know what will be your
Unakuja kujikuta leo naumwa na hiki, baada ya muda unaumwa na hiki, unakutana na hiki, unakutana na kile.
you find yourself today you're sick this, tomorrow you're sick this, or you face this and tomorrow you face that.
Shika ufahamu wako.
Just touch your mindset.
Baba Mungu mtakatifu,
Father God, the Holy One,
unawajua watoto wako.
you know all your children.
Kuna vitu wanapambana navyo kwenye miili yao,
There are things that they are fighting with in their bodies.
na wengine kwenye viungo vyao,
And some of them is in their joints.
na wengine ni wagonjwa.
Some of them that are sick.
Lakini adui alianza kushughulika na fahamu zao, ndipo magonjwa yakaingia ndani mwao.
But the enemy started dealing with their mindset before sickness entered.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the mighty name of Jesus Christ,
natakasa fahamu zao ambao adui alipitia pale.
I purify their mindset where the enemy passed through.
Nazitakasa fahamu hizi
I clean this mindset.
kutoka sasa.
From this moment,
Ninaamuru nguvu za magonjwa,
I command the power of sickness,
magonjwa ya kila namna yawaachilie
all type of sickness to depart away from them,
kwenye mishipa yao, kwenye miili yao, kwenye viungo vyao.
to their muscles, to their bodies, to their joints.
Kila ugonjwa
Every sickness
ambao adui aliusimamia,
that the enemy have been supervising it,
kwa jina la Yesu Kristo,
by the name of Jesus Christ,
ninaamuru kila ugonjwa uachilie mwili huu,
I command every sickness to depart from this body
na usifuatilie ufahamu huu tena,
and never to follow up on this mindset ever.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Mateso ya mkono,
All torment of hand,
mkono wako upande wa kushoto,
on the left side of your hand, on your shoulder, there is a problem, you feel pain.
kwenye bega lako ina shida, inauma. Ninaamuru yale maumivu kutoka sasa.
I command that pain from this moment.
Hapo sio makao yenu.
Where there is not your dwelling, I command you to depart from this body.
Na waamuru muondoke kwenye mwili huu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ,
Nakemea kila magonjwa,
I rebuke all sickness,
kuumwa na kichwa kusikotulia,
the headache that is endless,
kichwa kuuma na kupasua upande moja,
endless headache.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ,
Mwili kukosa nguvu,
the body to be weak.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, the demon of weakening that have attacked this body, let go of these people.
Pepo la udhaifu lililoshambulia mwili huu, achilia mwili wake katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kuna wamama wengi wanaumwa na matumbo yao.
There are so many women that are having stomachache.
Kuna wamama wengi wanasumbuliwa na matumbo yao.
They are suffering of their stomach. They have stomach issues.
Walipokuwa wazazi walipojifungua,
When they gave birth,
walilishwa vitu vya kufisha.
they were fed deadly things.
Walilishwa kwenye uzazi wakati walipojifungua watoto wakawa wanahudumiwa.
They were fed this while giving birth. When people were helping them, they were fed these deadly things or foods.
Walilishwa vyakula, baadaye tumbo likaanza kuleta shida.
They were fed food, a deadly food, and after that you had a problem of a stomach.
Toka hapo shida ilianza.
From there the problem started.
Vitu vya kufisha.
Deadly food.
Kwa jina la Yesu Kristo,
In the mighty name of Jesus Christ,
shika tumbo lako unayesumbuliwa na tumbo.
touch your stomach to you that you're suffering from the stomach issues.
Roho ya kufisha
Spirit of deadly
iliyopitishwa kwa njia ya vyakula
that came through food
na kuleta shida ya tumbo.
and brought the problem of a stomach.
Wakati mwingine tumbo linajaa gesi,
Sometimes the stomach will be felt by gas.
tumbo nashindwa kula chakula.
You can't even eat.
Roho ya kufisha iliyoingizwa kwa njia ya vyakula,
Spirit of deadly that were placed by food,
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
by the authority of the name of Jesus Christ,
nakomboa hilo tumbo,
I deliver that stomach.
nakomboa hilo tumbo,
I deliver that stomach.
nakataa mauti kwenye tumbo lako,
I refuse death in your stomach.
nakataa mauti kwenye hilo tumbo
I refuse death in that stomach.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ,
Na kutenga na kila kifungo
I separate you from all kind of chain
kilichofunga tumbo lako
that chains your stomach.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Na tumbo lako nalitakasa
And I clean your stomach.
na liwe zima kutoka sasa.
Let it be healed from this moment.
Kuna watu ambao naona watu wachache ambao
There are people that, I see some few people that
nafsi zao zinaitwa.
their soul is being called.
Zinaitwaje?
How did it be called?
Naona shimo.
I see a hole.
Shimo kama kisima.
I see a hole like a borehole.
Na ninaona ndani ya shimo
And I see in that hole,
kule kwenye shimo chini huko,
in that, and underneath of that hole,
ninaona sauti zinaita nafsi za watu,
I see a sound calling people's souls.
lakini sioni umbo la mtu, lakini nasikia sauti wanaita nafsi za watu duniani.
But I don't see any shape of a person. But I hear the voices calling souls of people that are under the sun.
Bwana ananiambia hiyo ni kuzimu imetegea kuita nafsi za watoto wangu.
The Lord is telling me, that is a hell that is calling the souls of my children.
Roho ya kuzimu
The spirit of Hades
inayekamata nafsi za wanadamu duniani
that is captures the souls of men under the sun, so to perish them
ili kuangamiza, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
by the authority of the name of Jesus.
Na wale waliokamatwa nafsi zao
And those that their souls have been captured
kwa kuunganishwa na kuzimu,
by being connected to hell,
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
by the authority of the name of Jesus Christ,
ninakutenga na huo mlango wa kuzimu.
I separate you from the doors of the hell.
Ninakutenga njia zako na huo mlango wa kuzimu.
I separate your ways from the hell's way.
Kuna mtu biashara yake amekamatwa na roho ya kuzimu,
There's someone's business have been captured by the spirit of hell.
na anaoteshwa usiku, anaambiwa bila kufuata mababu au miungu hautafanikiwa biashara yako.
And they see in his dream that he was told, without following your ancestors, you won't be successful.
Na wewe umekataa kwa jina la Yesu.
And then you refuse it in the name of Jesus.
Bwana anakukomboa nafsi yako na kukutenga na mlango wa kuzimu.
The Lord is redeeming your soul and separating you and the gates of hell.
Achilia njia zao, achilia njia zao, achilia njia zao, na nafsi yako irudishwe kutoka sasa.
Let go of their ways. Let go of their ways. Let go of their ways. And their soul to be redeemed from this moment.
Nafsi ya mafanikio yako, nafsi ya ndoa yako, nafsi ya afya yako, kwa jina la Yesu hautatumikishwa kama agent tena,
The source of preparation, soul of your marriage, the soul of your healthy. In the name of Jesus. You won't be used as an agent ever.
na kutenga kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I disconnect you by the authority of the name of Jesus.
Na wakomboa watoto wako, naita mafanikio yao na viwango vyao visikaribiwe tena na maadui.
I redeem your children. I call their prosperations. And Their levels won't be approached by the enemies.
Na achilia damu ya Yesu Kristo juu yao iwatakase kutoka sasa, na magonjwa na mateso yawe mbali na wao,
I release the blood of Jesus upon them to purify them from this moment. Sickness and torment to be away from them.
na wafungua na kuwaweka huru, na kila agano walilotegeshewa kwenye ulimwengu wa giza
I set them free. And every covenant hidden in the darkness world, I break it right now.
na livunjika sasa, livunjike sasa, livunjike sasa, na wawe huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
To be broken right now. To be broken right now. And them to be free. In the name of Jesus Christ, the living God.
Amen.
Amen.
Uko huru katika jina la Yesu.
You're free in the name of Jesus.
Kila aliyeteswa na tumbo uko huru katika jina la Yesu.
Whoever been suffering with a stomach pain, you're free in Jesus' name.
Kila ambaye biashara yake ilitiwa unajisi na mlango wa kuzimu, biashara yako inafunguka, uko huru katika jina la Yesu.
Whoever his business was destroyed by the hell is free and is going to thrive in Jesus' name.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus, clap for Jesus.
Roho inayeshindana kutoka kwa mama yako na kusema baba yako hata kufaidika.
The spirit that is fighting from your mother's side. And they say your father will never see the benefit of you.
Anasema baba yake na mke wake hawatamfaidi huyu mtoto,
His father and his wife, they won't have a benefit of this daughter.
atawatesa wakati wote, kwa sababu yeye aliachika.
Gonna torture them all the time. Because he was divorced.
Kwa amefanya mambo ya uganga na uchawi, akamrushia huyu binti ili awe anateseka.
So he did a spiritual, they throw to this lady so he can suffer.
Nimesema hivi, nimemzaa mwenyewe,
Umesikia hiyo?
You hear that?
nimemzaa mwenyewe, nikamtoa sadaka, sitaki. Ni wa kwangu, haruhusiwi
Umesikia hiyo?
You can hear that.
kufuata hatua za babake. Kila siku nang'ang'ana zani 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 kanisani Jumapili, kama nani, kama nani?
Yaani mama mzazi kwa kuwa ameachwa na mume wake na mume ameoa mke mwingine,
It's a mother, because was divorced from the husband, and the man have married another wife because she ran away.
kwa sababu yeye alikimbia. Kwa hiyo anachofanya anamchawia mtoto wake
What she did, she is witching her daughter,
ili baba asimfaidi mtoto wake.
so the father won't have joy with the daughter.
Ila fanikiwe atoboe, ana huruma huyu, sitaki, sitaki.
Mama mtu huyo,
That is a mother.
Ndo mwenyewe.
adui wa mtu, adui wa mtu.
The enemy of the person, the enemy of the person is from his or her own home.
Yaani wachawi ni wajabu sana. Mtoto umemzaa, sasa mwisho akiendelea, kama mtoto anaendelea, baadaye wanamtegea na kama hataki kurudi uchawi, wanamfanya kuwa kafara, anamuua, yeye anapanda cheo.
Which is, if the daughter refuses it, they're going to sacrifice her.
Sasa hivi tutamfungua, mateso hayo yaende kwa mama yake mpaka atakapookoka.
We're going to set her free, and all this torment will go back to the mother.
Anafunguliwa mateso hayo hayo aliyokusudia, hiyo roho inarudi kwa mama yake mpaka atakapookoka. Kama hajaokoka basi kwa heri.
The lady will be set free, and the torment will go back to the mother until she surrender herself to Jesus, or otherwise, there is nothing else we can do.
Hata kama amemzaa, Yesu amemzaa binti huyu kwa damu yake.
Even if you give birth to her, Jesus also bed her with his blood.
Damu ya Yesu imemwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
The blood of Jesus was shed for the all sin will be washed away.
Sema moja, sema mbili, sema tatu na mwisho.
Say 2, 3 and final.
Kara!
Toka.
Come out!
Toka.
Hakuna uchawi unaweza kusimama mahali hapa.
There is no witch.
Come out!
Toka.
Uteketee kwa moto.
Be consumed by fire.
Nasema teketea kwa moto.
I say consumed by fire.
Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
Bwana asante kwa damu yako iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi na kumfungua binti huyu na kufungua mateso ya hamia ulikotoka.
Father, thank you. By your blood that you shed on the cross, for all sin to be washed away. I set free this lady. I set her all the torment to go back to go where it come from.
Amen. Pe Yesu makofi.
Amen. Clap for Jesus.
Yaani unalogwa na mama yako alafu anasema nimemzaa damu yangu hivi.
Your mother wished her and said, yeah, I gave birth to her, I gave birth to her.
Yaani hujakaa kwenye madhabahu yenye mamlaka na nguvu, watu wengi wanateswa na wanampenda Mungu.
If you are not in the powerful altar, most people have been tormented and yet they love God.
Wanafunga na kuomba we,
They fast and pray, but the problem increases.
ndio matatizo yanazidi. Mtu aliye gerezani,
A person who is in jail cell, that is being imprisoned,
aliyefungwa gerezani, anahitaji mtu ambaye hajafungwa ndio afunguliwe.
he needed a free person to come and free the prison.
Yusufu alikuwa mwenye haki
Joseph was an courageous man, and he walked with God, but he was in jail cell,
na alitembea na Mungu, lakini alifungwa gerezani na anawasaidia watu wakiwa gerezani,
and he was helping people while he was in cell, but he did not come out
lakini hakutoka gerezani kwa sababu kulikuwa na uhalali fulani,
because there wasn't a right somewhere.
mpaka mwenye mamlaka ya juu
Until an authority person,
alipotoa amri kwamba Yusufu afunguliwe gerezani,
when he gave the order for Joseph to be freed, then Joseph was freed.
ndipo Yusufu akafunguliwa, hata kama alikuwa na Mungu aliye hai.
Even if he had a living God in him.
Nataka nikwambie, kila mtu aliyefungwa kwenye gereza, liwe lina uhalali au halina uhalali,
I want to tell you, whoever is in chain in the prison, can have right or not.
kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakufungua, usifungwe tena.
By the authority of the name of Jesus, I set you free and you won't be chained again.
Amen.
Amen.